Umeshatupwa nje, jina lako umeshatupwa nje, ulivyoviba tumechukua, ulivyo bora tumechukua.
Mauti hiyo ninaiweka wachawi wote, ninakata mkuu wa leo ninakufuata, mkuu, miungu kiti leo ninaikata miungu iliyokalia kijiji, ninaipiga miungu yote leo, ninakata miungu yote, ninaiangusha chini kwa jina la Yesu. Kila miungu leo ninaipiga tena, ninapiga kwa jina la Yesu, niachilie moto, niachilie moto, mara kadhaa zaidi, niachilie moto, niachilie moto, niachilie moto, niachilie moto, uanze kutembea, uanze kutembea kila mahali, utembee kila mahali, niachilie moto.
Wakati huu tunapokwenda kumkaribisha pasta wetu, ninaomba mshangilie Mungu kwa makofi, kwa kelele za shangwe, kwa vigelegele, kwa makofi, kwa vifijo, kwa nderemo, kwa kila kitu. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi yanaua, yanaua, wamekwisha. Amina majeshi, basi tukae. Amina. Nyumba hii tunaye baba, amina, anawasalimia na pia anawapenda sana. Amina. Alitamani kuwepo ila kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake, ila naamini katika ulimwengu wa leo tuko naye. Amina majeshi. Naitwa MP LOYCE, ni kiongozi msaidizi. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninasogea mbele zako na kitini pako nikisema asante Mungu kwa ajili ya neema hii na wakati huu, maana imekupendeza wewe kusimama mahali hapa, wakasimame kwenye nafasi zao, nikifunga kila mamlaka, iwe ni usultani, iwe ni viti vya enzi, iwe ni mamlaka za kuzimu, iwe ni falme, iwe tu, ninaisenda kuzimu ya nchi, kuzimu ya bahari, kuzimu ya anga, nikifunga malango yote ya giza na kila ufalme kwa mamlaka ya jina letu, bali nikifungua masikio ya kila mmoja mmoja, masikio ya ndani, ili kila mmoja akapate kuelewa, ili kila mmoja akapate kufahamu. Bwana Yesu, ninaalika Roho Mtakatifu mahali hapa. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu yako, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tutajifunza, amina, tutajifunza, tutafahamu kuwa fungua masikio yako, amina majeshi. Fungua masikio yako ili upokee kile kitu ambacho Mungu anahitaji ukipokee. Amina. Yupo mtu ambaye anatazamiwa kwa siku ya leo ili akapate kufunguliwa. Yuko mtu ambaye Mungu amemkanga. Wako malaika walio tayari kuhudumia kila mmoja mahali hapa. Amina majeshi. Tutaenda kujifunza kwa habari ya viti vya enzi. Amina. Mwambie mwenzako kuwa tayari kuangusha viti vya enzi. Amina majeshi. Viti vya enzi vimekamata watu. Amina. Kuna wakati tunapita katika mazingira magumu, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye familia, kumbe kuna viti vya enzi. Amina majeshi. Shetani anatumia viti vya enzi kutuangusha. Amina. Mungu aliumba viti vya enzi ili ufalme wake uenezwe duniani. Amina majeshi. Kupitia viti vyake vya enzi akafanya wengine kuwa masultani, wengine kuwa makuhani. Amina majeshi. Ili injili ya Mungu iweze kusonga mbele. Lakini shetani hutumia vitu vile vile vya enzi. Shetani anaiga. Amina. Hajawahi kuumba, bali siku zote anakopi. Amina majeshi. Lakini unao mamlaka. Amina. Unao mamlaka, unasimama juu ya Yesu Kristo ambaye ni wakili mwaminifu. Unasema ninaangusha viti vya enzi, ninavunja viti vya enzi, viti vya enzi vya kitawala, viti vya enzi vya kifalme, viti vya enzi vya kifamilia, vyote lazima vianguke. Iwe ni vya kichawi, iwe ni vya kiganga, vilivyosimama juu yetu tunaviangusha kwa jina la Yesu. Amina. Fungua Kolosai, fungua kitabu cha Wakolosai, fungua kitabu cha Wakolosai, fungua kitabu. Hebu tuangalie kwanza kiti cha enzi ni nini. Amina majeshi. Kiti cha enzi ni nafasi ya kiutawala iliyopo kwenye ulimwengu wa roho na kimepewa nafasi ya kimamlaka. Amina majeshi. Ni nafasi ya kitawala. Amina, ni nafasi ya kitawala. Yesu alipoketi katika kiti chake cha enzi cha mwana kondoo, amina majeshi, amekaa kwenye kiti cha enzi cha kitawala, amekaa kwenye kiti cha enzi cha kifalme. Amina, kuhakikisha ufalme wa Mungu unaenea duniani, kuhakikisha ufalme wa giza unaangushwa chini. Amina majeshi. Na ndio sababu Jina la Yesu ninaharibu falme kwa msaada wa Bwana, ninalifuatia jeshi kwa msaada wa Bwana, ninaangusha ngome, kwa sababu tumeketi pamoja na Kristo katika kiti chake cha enzi. Amina majeshi. Na Yesu ameketi katika kiti cha enzi ili kumhudumia kila mmoja mmoja. Amina. Kiti cha enzi kina utawala, pia kina mamlaka. Amina majeshi. Kina utawala pia kina mamlaka. Amina. Tuseme mfano rais wetu wa Tanzania. Amina majeshi. Alipoapishwa kuwa rais akapewa kiti cha, akakaa kwenye kile kiti. Amina. Kuna tofauti ya kiti cha enzi na mtu kuketi kwenye kiti cha enzi. Amina majeshi. Kiti cha enzi kimepewa nafasi ya kimamlaka katika ulimwengu wa leo. Mtu anapoketi, ule mfumo mzima wa kiti cha enzi kwamba kinahitaji awe hivi, ndivyo utakavyomfuatilia. Amina majeshi. Kuna viapo ndani ya viti vya enzi, kuna sheria ndani ya viti vya enzi, kuna maagano ndani ya viti vya enzi, kuna sadaka ndani ya viti vya enzi, kuna mikataba ndani ya viti vya enzi. Amina majeshi. Kwa ile mikataba nitamfuatilia. Amina majeshi. Ni sawa na rais amepewa ile nafasi. Kwa hiyo atapata sheria na taratibu za nchi zilizowekwa kwa ajili ya ile nafasi ya kile kiti alichokalia. Amina majeshi. Nimekaa kwenye kiti cha walimu, lakini kuna katiba. Amina. Nimekaa kwenye kiti cha ubunge, lakini kuna katiba. Amina majeshi. Nimekaa kwenye kiti cha kikuhani, kuna sheria ambazo Mungu amesema nizifuate kama kuhani. Amina majeshi. Kuna taratibu ambazo Mungu ameweka nisimame kama kuhani. Amina. Nikisimamia msingi wa neno la Mungu, nikisimamia msingi na sheria zilizowekwa ndani yangu. Amina majeshi. Kwa hicho ndio kiti cha enzi, kina utawala, kina mamlaka. Amina majeshi. Kwa hiyo shetani naye ni vivyo hivyo, anatumia viti vya enzi. Amina majeshi. Liko bunge, liko serikali ya kuzimu, yako mashetani ambayo ameandaa kwa ajili ya ufalme wake. Amina majeshi, ambayo yanakaa chini ya uongozi na usimamizi wa kiti cha enzi. Amina majeshi. Kile kiti cha enzi kinaratibu mipango yote ya kila kitu kinachofanyika. Amina. Kazi ya shetani mojawapo juu ya viti vya enzi ni kupiga vita watakatifu. Amina majeshi, kuhakikisha injili ya Mungu haisongi mbele. Fungua kitabu cha Kolosai 1 mstari wa 16 tuone ni kwa nini Mungu aliumba vitu vya enzi. Amina. Wakolosai 1 na mstari wa 16. Wakolosai 1 na mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Amina majeshi. Kwa tunaona kila kitu katika ulimwengu kiliumbwa kwa ajili ya Kristo Yesu. Amina majeshi. Iwe ni viti vya enzi viliumbwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kampeni kubwa ya Yesu Kristo ni kuhakikisha mamlaka yake inatawala duniani. Amina. Kampeni kubwa ya Yesu Kristo ni kuhakikisha ufalme wa Mungu unatawala duniani. Yaani ufalme wa giza unakuwa hauna mamlaka. Na ndio Mungu akasema, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Amina majeshi. Ya kwamba hakuna kitu chenye umiliki bali ni haki yatokanayo na Mungu. Amina majeshi. Kwa vyote viliumbwa kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wa Mungu, kuhakikisha tunatawala. Ni kazi yangu mimi na wewe. Amina majeshi, kuhakikisha ufalme wa giza unang'olewa. Amina majeshi, kuhakikisha ufalme wa giza unang'olewa. Iwe ni nyumbani, wewe ndio umeokoka, simama kama kuhani, simama na useme, nasimama kwenye kiti cha kuhani, nasimama kama Musa alivyosimama, ninasimama kama Musa alivyosimama kuokoa wana wa Israeli. Ninapita, iwe pamewekwa, iwe kuna madhabahu, iwe kuna nini, nasimama kama kuhani. Amina majeshi, utamwona Mungu akikuinua. Amina. Utaona hakika, utasema yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu aliyewatoa wana wa Israeli akawavusha katika bahari ya Shamu. Ninamwona Mungu wa Isaka ndani ya binti yule, ninamwona Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ndani ya Mungu. Amina majeshi, simama. Amina, usiogope. Yamkini unakutana na majaribu hata katika huduma, viti vinakuzuia. Shetani ameweka kuhakikisha kwamba anazuia huduma yako isisonge mbele. Usiogope. Amina. Simama na endelea kumtumikia Mungu, utaona Mungu akijifunua. Amina. Mungu anasema jaribu linapokuja ni swala la kuliambia pisha, mimi nasonga mbele. Amina. Ninafungua mlango. Amina majeshi. Nenda kafunue kitabu cha Ufunuo. Funua kitabu cha Ufunuo. Amina. Tuangalie, shetani hutumia Kuhakikisha watu wote wanafuata imani yake. Ufunuo 13 na ule mstari wa 12. Amina. Kufanya vita na watakatifu. Kwa nini shetani anatumia viti vya enzi? Ufunuo. Fungua kitabu cha Ufunuo tuone kwa nini shetani anatumia viti vya enzi. Ufunuo 13 na mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie. Amina majeshi. Kumbe shetani cha kwanza anahitaji tumsujudie. Amina. Na ndio sababu ameweka ngome. Kaandaa wachawi, kaandaa waganga, wote ni waratibu wake. Amina majeshi. Wote ni mawakala wa kuzimu. Wanasimama na viti vya enzi. Amina majeshi. Wanasimama na viti vya enzi. Baba alivyokuwa akifundisha kwa habari ya agano. Amina majeshi. Nilikuwa nikitafakari sana kwa habari ya agano. Amina. Lakini wako waganga, amina, wamepewa yale, wana yale maagano ambao wameyabeba kwa habari ya, wamebeba hayo maagano ya kichawi. Amina majeshi. Wamebeba hayo maagano ya kichawi, wamebeba hivyo vikoba vya kichawi, lakini ndani yake kuna viti vya enzi. Amina. Kiti cha enzi kinaweza kukaa ndani ya mtu, kinaweza kukaa nje ya mtu. Amina majeshi. Shetani akaweka kwamba kiti cha enzi ndani ya familia kitakaa kwa fulani. Amina majeshi. Kikakaa hivyo hivyo na kikamiliki familia. Amina majeshi. Pia kinaweza kikakaa nje. Kinaweza kikakufunga kwenye familia, kikakufunga kila mahali. Amina majeshi. Ukafungwa kwenye familia, kwenye huduma ukafungwa. Kiko nyumbani lakini kinaratibu kila mahali. Amina majeshi. Kiko nyumbani lakini kila sehemu kinakufuatilia. Amina, kwa sababu huko kwenye rada zao. Amina majeshi. Sema, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye aifanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Amina. Mstari wa 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Amina. Naye akaishi. Tusome mstari wa 7 na wa 8, Ufunuo 13 hiyo hiyo. Ufunuo mstari wa 7 na wa 8. Na wa Bwana linasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Amina majeshi. Kwa hiyo shetani naye amepewa kufanya vita na watakatifu na kuhakikisha anatushinda. Lakini sisi tunashinda katika Kristo Yesu. Amina. Tulikwisha kushinda msalabani, basi tunashinda. Amina. Tunashinda, tunashinda. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Amina majeshi. Shetani naye amepewa kutawala. Amina. Amepewa kutawala taifa, kutawala kabila. Lakini mimi ni mtawala. Amina. Wewe ni mtawala. Amina majeshi. Lazima umshinde kwa sababu tunawashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu alikwisha zichukua zile funguo za ufalme wa mbinguni, akamnyang'anya shetani, akakukabidhi wewe, akasema mwanangu, ninakukabidhi funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani na mbinguni itafungwa, na lolote utakalolifungua duniani na mbinguni itakuwa limefunguliwa. Tunazo funguo, amina, za kupaingia mahali popote. Haijalishi kuna komeo gani, haijalishi kuna makufuli gani, haijalishi pamewekwa nondo za aina gani, lakini tunapenya, tunapenya kwa jina la Yesu. Ninaagiza malaika wa kuvusha, malaika wa kubomoa viti vya enzi, asimame aangushe vile viti vya enzi, viti vya enzi vya kiganga, viti vilivyosimama ndani ya kanisa kuzuia huduma isisonge mbele, kuzuia watendakazi, leo lazima viangushwe kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunasimama kama makuhani leo. Amina majeshi. Tunabomoa kila kiti cha enzi. Amina. Kila kiti kilichoruhusiwa, haijalishi kimeruhusiwa ndani ya kanisa, haijalishi kimeruhusiwa nyumbani, leo lazima tuvibomoe. Amina majeshi. Lazima tuseme ni kweli Yesu umetuweka mahali hapa, lakini sisi ni makuhani, tunashinda pamoja na wewe. Funguo tunazo, kila kitu kilichosimama, kila anayekuja kanisani lakini amejivika mavazi ya kondoo, lakini kumbe ndani yake yuko kwa ajili ya kuharibu huduma, ni lazima aangushwe. Amina majeshi. Lazima ufalme wa Mungu utawale mahali hapa. Lazima Ya Tabora, kuhakikisha injili haihubiriwi, kuhakikisha makanisa yanaanza hayasongi mbele. Viti hivyo lazima ving'olewe. Amina majeshi. Misingi ikiharibika, mwenye haki utafanya nini? Simama kama mwenye haki ili ukang'oe viti vya enzi, ukaharibu viti vya enzi na tuone ufalme wa Mungu ukisonga mbele. Amina majeshi. Tusimame kama wenye haki. Amina majeshi. Fungua kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 12. Kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 12 hadi wa 13. Tuone 12 na ule mstari wa 12 hadi wa 13. Neno la Bwana linasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamke. Amina. Mstari wa 14, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai, yule mkubwa, ili haruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na joka huyo. Amina. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo shangilieni enyi nchi na bahari, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari. Amina majeshi, ole wa nchi na bahari. Amina majeshi, ole wa kila mtu akae ndani ya nchi. Amina. Maana anakwambia hivi, maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi. Amina. Kwa shetani ana ghadhabu nyingi kwa ajili yetu. Amina majeshi. Kwa hiyo ukiona umeokoka, upigani vita na mtu mmoja, unapigana vita na tawala za giza. Amina majeshi, unapigana vita na mamlaka za giza. Ukae ukijua ya kuwa kama ni mizimu ya ukoo itakuinukia, kama ni mashetani ya familia yatakuinukia, mashetani ya mji yatakuinukia, ya taifa yatakuinukia. Amina majeshi. Kwa hiyo vita yako sio ndogo, vita kubwa, lakini liko jeshi lililosimama kwa ajili yako. Amina majeshi, liko jeshi lililosimama kwa ajili yako, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yeyote atakayeinuka juu yako lazima aanguke. Amina majeshi, maana shetani ana ghadhabu kubwa. Ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kumbe wakati wake ni mchache. Amina. Alikwisha hukumiwa katika ziwa la moto. Ndio sababu anafanya vita sana na watakatifu, na ndio sababu hutumia viti vya enzi kuharibu ufalme wa Mungu, kuhakikisha ufalme wa Mungu unasuasua. Makanisa yanaanzishwa lakini yasongi mbele. Amina. Watu wanaanza huduma lakini zinakufa. Amina majeshi. Unaanzisha kikundi cha maombi nyumbani lakini shetani anabadili mfumo. Kilikuwa kikundi cha maombi, leo tunaomba kila siku, mnaomba ndani ya lisaa zima, kesho tunaanza kuimba nusu saa. Baada ya kuimba nusu saa tunaomba nusu saa. Kesho kutwa tukifika tunaimba dakika 45, dakika 15 tunaomba. Kesho kutwa tukifika tena stori zinaanza. Jana nimeota ndoto, jana ilikuwa hivi, jana ilikuwa hivi. Kumbe lengo tu msiombe. Amina majeshi. Kumbe lengo msiombe. Kwa unapoanzisha kitu, kama ni kitu cha maombi, hakikisha kwanza umeteka lango. Amina. Teka lango, teka viti vya enzi, teka wakuu wanaomiliki eneo, utamwona Mungu. Amina majeshi. Kama ni Tabora kwamba tunasema sisi, kama sisi tunaambatana na Baba, sisi tunashikamana na Baba kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele, basi lazima tushughulike na utawala wa giza. Amina. Lazima tushughulike na lile lango la kuzimu, lazima tushughulike na vile viti vya enzi. Amina majeshi. Kama ni mtendakazi kweli, kama ni muumini kweli, umeteuliwa uko hapa, lakini wewe ni kuhani. Amina. Unatenda kazi pamoja na Kristo, pamoja na kwamba uonekane humo miongoni mwa wale watenda kazi, lakini Mungu anakujua yule ni mtumishi wangu. Amina majeshi. Simama uungane. Amina majeshi. Mungu anakujua wewe ni mtumishi, ndio sababu akakupa neema ya kuokoka. Amina majeshi. Ndio sababu akakupa neema ya kumjua wewe yeye, ili usimame kwenye zamu yako. Amina. Usimame kwenye zamu yako, maana sote ni viungo katika Kristo Yesu. Amina. Wengine, mwingine kichwa, mwingine miguu, mwingine masikio. Kwa kila mmoja amepewa cha kwake. Kwa hiyo simama kwenye zamu yako. Amina. Sio kazi ya kuhani, si kazi ya watendakazi, bali ni kazi ya kila aliyeokoka. Amina. Shetani hapigi vita mtendakazi, shetani anapiga vita watakatifu. Amina majeshi. Anapiga vita watakatifu. Kwa mtakatifu ni wewe ambaye umeijua neema ya Mungu. Amina majeshi. Ambaye Mungu amekufunulia. Simama. Amina. Simama kwenye zamu yako na tukauangushe ufalme wa giza. Amina majeshi. Maana shetani ana hasira kali, lakini alikwisha kushindwa.
Amina majeshi. Kuna viti vya enzi baadhi ambavyo Yesu anavisimamia. Amina majeshi. Kuna kiti cha neema. Amina. Kuna kiti cha neema ambacho Yesu anasimama kwenye kiti cha neema. Unamwambia Mungu, ninaomba neema yako. Naomba Mungu neema ya kufungu. Yaani alitupa neema ya kupaingia patakatifu. Amina. Ni kiti cha enzi ambacho Yesu anasimama. Kuna kiti cha hukumu. Amina. Hukumu na haki. Alifanyika kuwa mfalme mkuu zaidi ya Melkizedeki. Amina. Melkizedeki alikuwa ni mfalme wa haki. Amina majeshi. Kwa kuna kiti cha haki, kuna kiti cha hukumu. Haijalishi umeteswa miaka mingapi, unamwambia Mungu, ninakisogelea kile kiti chako cha hukumu, kile kiti chako cha haki, ninasogea kwenye mahakama. Simama kama wakili mwaminifu, ninakuja kwa sheria yako. Umesema eleza mambo yako nami nikupe haki yako, nami ninasimama kwenye mahakama yako takatifu. Simama kama wakili. Shetani amenitesa sana, viti vya enzi vimesimama sana, magonjwa yamenihangaisha sana, huduma yangu inalegea. Ni kwa sababu ya mashetani, ni kwa sababu ya ufalme wa giza. Haijalishi nilitenda mabaya, lakini kipo kiti cha neema ambacho kimenihurumia. Msamaha wa dhambi nilikwisha upokea. Ninasimama kwenye mahakama yako leo, ninasogeza viti vya enzi vyote vilivyosimama juu yangu, vilivyosimama juu ya kanisa, vilivyosimama juu ya moja moja aliyeko mahali hapa, ninavisogeza mbele zako Bwana Yesu. Usimame kama hakimu, usimame kama wakili mwaminifu. Amina. Unamwambia Mungu, amina. Sema leo nakuja kwako mbele ya mahakama yako. Umesema Baba, sieleza mambo yako, nikupe haki yako. Nami leo nimeteseka sana, viti vya enzi vimenikamata sana, nasogea mbele zako kwenye mahakama yako. Simama kama wakili, simama kama hakimu, utoe haki, ukatoe haki juu yangu. Amina. Kuna kiti cha enzi cha Daudi. Amina majeshi. Kuna kiti cha enzi cha Daudi. Kuna kiti cha enzi cha Daudi. Pia Yesu ameketi katika kiti cha enzi cha baba yake. Amina majeshi. Mungu na Yesu anakwambia yeye ashindaye nitamketisha pamoja nami katika kiti cha enzi cha baba yangu. Amina majeshi. Kwa umeketi, muombe Mungu sana akuketishe pamoja naye katika kiti cha enzi. Amina majeshi. Ili uweze kushughulika na matatizo yatokanayo na viti vya enzi, ni lazima uwe na uhakika umeketi pamoja na Mungu. Amina majeshi. Ni lazima uwe na uhakika umekaa pamoja na Mungu, kwamba je, mimi nimeketi pamoja na Mungu? Amina majeshi. Utashughulika na viti vya enzi sawasawa. Amina majeshi. Viti vya enzi, palipo na kiti cha enzi pana sheria. Amina majeshi. Palipo na kiti cha enzi pana sheria. Kazi ya sheria ni kusimamia utaratibu wote wa kifalme. Amina majeshi. Palipo na kiti cha enzi pana sheria. Kazi ya sheria ni kuhakikisha kwamba tunasimamia taratibu zote zilizowekwa. Amina majeshi. Kwa sheria inasimamia. Kuna watu wataandaliwa kwa ajili ya kusimamia zile sheria. Amina majeshi. Kuhakikisha kwamba hatutoki katika mfumo na utaratibu. Kwa shetani anao majeshi ambao ameyatungia sheria mbalimbali. Amina majeshi. Yametungiwa sheria mbalimbali, yamesimama kuhakikisha kwamba hayatoki nje ya sheria. Amina majeshi. Sheria inafanya kazi leo, kila sheria itavunjwa. Amina majeshi. Kila sheria itavunjwa. Malaika yule aliyeweza kulitoa lile jiwe, aliweza kulivingirisha lile jiwe lililokuwa limewekwa likachapwa na muhuri juu ya kaburi la Yesu Kristo, akaivunja sheria ya Wayahudi. Ndio yule yule malaika atasimama na kuvunja kila sheria iliyosimama juu ya kiti cha enzi. Amina majeshi. Viti vya enzi vitavunjwa na sheria zake. Amina majeshi. Palipo na kiti cha enzi pana mahusiano na sadaka na madhabahu. Amina. Palipo na kiti cha enzi pana mahusiano kati ya sadaka na madhabahu. Amina majeshi. Sadaka zinatolewa, madhabahu zinajengwa, anakuwepo Mungu wa madhabahu, anaketi kwenye ile madhabahu. Amina majeshi. Anaketi Mungu wa madhabahu, anakuwepo ameketi kwenye ile madhabahu, anakuwa na kiti chake ambacho ameketi. Amina majeshi. Kunakuwa na mkuhani wa madhabahu, amina, ambaye amesimama kwenye kiti cha ukuhani wa madhabahu ya kishetani kuhakikisha kwamba anaratibu mipango yote. Amina majeshi. Kunakuwa na, nimesema cha kwanza, kunakuwa na miungu ya madhabahu. Ile miungu ya madhabahu, Kazi yake ni kuhakikisha wanafanya kazi kama Mungu anavyofanya. Wanafanya kazi kama Mungu anavyofanya. Amina. Kwa sababu ndio Mungu wa madhabahu. Mashetani wanamtegemea yeye. Amina. Wachawi wanamtegemea yeye. Majoka wanamtegemea yeye. Kwa hiyo anasimama kwa ajili ya kuratibu mipango yote. Kuna makuhani wa madhabahu ambao wanasimama, wanaketi kwenye viti vya ukuhani. Amina. Kuhakikisha kwamba wanasimama kwenye zamu ya ukuhani kwamba watu walikuwa wanamlilia Mungu, watu walikuwa wanamtafuta Mungu. Sasa tunafunga mlango, tunapanda udhaifu ndani yao, tunapanda magonjwa ndani yao, tunawafanya wawe busy sana na shughuli nyingi ili wasimtafute Mungu. Amina majeshi, wanaratibu vile. Kunakuwa na washirika. Amina majeshi, washirika wale wale kama sisi tulivyo leo, washirika katika Kristo Yesu. Kuna kuwepo na washirika wa madhabahu. Amina majeshi, ambao wanasimama kwenye ile madhabahu. Kunakuwa na nguvu ya madhabahu. Amina majeshi, kunakuwa na sadaka ya madhabahu. Amina majeshi, kunakuwa na nguvu, kunakuwa na sadaka. Zile sadaka zinatenda kazi. Amina majeshi, kuhakikisha kiti cha enzi kinaimarika. Amina majeshi, kwa leo tutabomoa viti vya enzi vyote. Amina. Hapana kiti kitakachosalia. Amina majeshi, na kila aliyefungwa na kiti cha enzi ni lazima afunguliwe. Amina. Palipo na kiti cha enzi pana mahusiano mkubwa wa haki ya kitawala na kumiliki. Amina majeshi, ukiona mahali unaishi, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, hakuna haki zinazotendeka. Matendo ya giza yamezidi, elewa pale pana kiti cha enzi cha shetani. Amina. Kwa simama na ung'oe kile kiti cha enzi. Amina majeshi, uwe ni kazini kwako, iwe ni kazini kwako, haki hakuna. Kuna ofisi zingine unakuta hakuna haki. Amina majeshi, kazi zote mtu anafanya kosa lakini apelekwi katika sheria, vinapelekwa yani kiujanja ujanja tu. Amina. Ujue mahali pale kuna kiti cha enzi. Ujue mahali pale kuna kiti cha enzi cha shetani kinachotawala. Kwa ni lazima king'olewe. Amina majeshi, tutaenda kuangalia kiti cha enzi cha Musa. Amina majeshi, tutaenda kuangalia kiti cha enzi cha Musa. Hebu fungua kwanza Waefeso 2 na ule mstari wa 6. Waefeso 2 na ule mstari wa 6. Waefeso 2 na ule mstari wa 6. Waefeso, kitabu cha Waefeso, Waefeso 2 na ule mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Amina. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokufa msalabani tulifufuka pamoja naye. Amina. Kwa hakuna mamlaka tena inayotutawala. Hakuna viti vya enzi tena vinavyosimama juu yetu. Hakuna utawala wa giza ama ufalme wa shetani ambao una nguvu juu yetu. Amina majeshi, kwa sababu tulikwisha fufuka naye na tulikwisha keti pamoja naye. Soma Waefeso hiyo hiyo moja, Waefeso 1 na ule mstari wa 20. Waefeso 1 na mstari wa 20. Waefeso 1 na mstari wa 20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Amina. Fungua kitabu cha Ufunuo 3 na ule mstari wa 21. Ufunuo 3 na mstari wa 21. Ufunuo 3 na ule mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Amina majeshi. Mungu anasema yeye ashindaye atampa kuketi pamoja naye katika kiti cha enzi, kama yeye alivyoshinda akapata kuketi katika kiti cha enzi pamoja na Baba yake. Amina majeshi. Kwa hiyo yeye ashindaye, amina, atapewa kuketi pamoja na Mungu. Amina majeshi. Huduma yako pia inaweza ikakwamishwa na viti vya enzi. Amina. Ukawa unafanya maombi, unataka umtumikie Mungu, lakini unaona mbona sipigi hatua katika ulimwengu wa roho? Mbona sipigi hatua? Kumbe ni kwa sababu kuna viti vya enzi vimekukwamisha. Amina. Kuna kiti cha enzi cha shetani, kazi yake ni kuharibu.
Amina. Hebu tufungue Kutoka 19 na ule mstari wa 5 hadi wa 6. Tuangalie Musa alisimama kama kuhani. Amina majeshi. Hebu tuangalie kiti cha kikuhani. Tunasimamaje kama makuhani? Amina. Tunapokuwa tukishughulika na viti vya enzi vya shetani. Amina majeshi. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 19 na ule mstari wa 5. Kutoka 19. Kutoka 19 na ule mstari wa Kutoka 19 na ule mstari wa 5 hadi wa 6. Neno la Bwana linasema, basi sasa tumefika wote. Basi sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Amina majeshi. Sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Aha, kumbe kuna kushika, amina, sheria ya Mungu. Amina majeshi. Kuna kushika maagano ya Mungu, kuna kuisikia sauti ya Mungu. Amina. Kwa kumbe ili uweze kupambana na ufalme wa giza unahitaji usikivu ndani yako. Amina majeshi, uwe na neno. Amina. Usipende mafunuo. Amina majeshi, penda mafunuo yenye hekima ya neno la Mungu ndani yake, ili ukaweze kusimama kuangusha ufalme wa giza. Amina. Tukaitii sauti ya Mungu ili tukaangushe kila kiti cha enzi na kila ngome, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Amina. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Amina majeshi. Haya ni maneno ambayo Musa alikuwa akiambiwa. Amina. Tunaona matokeo ya agano, matokeo ya kiti cha enzi cha Musa ilikuwa ni matokeo ya agano alilolifanya Sinai na Mungu. Amina majeshi. Ndio Musa akapata kuketi kama kuhani. Amina. Mamlaka zilizopo ni mamlaka ya kutangaza sheria ya Mungu. Amina. Kwa ukiwa kama kuhani lazima usimame kwenye mamlaka ya kutangaza sheria ya Mungu. Amina majeshi. Kwa kumbe sheria ya Mungu, injili ya Mungu haienezwi na watu baadhi. Amina. Mimi na wewe tunalo kusudi la kueneza injili ya Mungu. Amina. Kama makuhani kuhakikisha kwamba tunaeneza, hata kama utakutana na mtu ana shida namna gani, iwe ni vibongo, iwe ni nini, hebu wewe nenda kamwambie habari ya Yesu Kristo. Amina. Nenda kamwambie leo, nenda kamwambie kesho, nenda kamwambie. Ipo siku sauti yako ataisikia. Amina majeshi. Ipo siku Mungu atatumia hiyo hiyo sauti. Itakuwa kama vile baba siku ile anasema kwamba wewe si ndio ulimfuata, ile mapepo yanapanda, anamwambia wewe si ndio ulimfuata, lakini kumbe hajamfuata. Kumbe ni kwa sababu tu amesimama kwenye sheria ya kueneza injili ya Mungu. Amina majeshi. Kwa hiyo tusimame kwenye sheria ya kueneza injili ya Mungu kama makuhani. Amina majeshi. Tusimame kama makuhani, kama wafalme, taifa takatifu, kueneza sheria ya neno la Mungu. Amina. Ndipo tutakapouangusha utawala wa giza, ndipo tutakapoangusha viti vya enzi, ndipo tutakapohakikisha ufalme wa giza hauna mamlaka tena, wala kiti cha enzi hakuna kitakachosimama juu yetu. Amina majeshi. Tukisimama kwenye sheria, tukisimama kwenye zamu zetu, tukisimama tukatenda sawasawa na neno la Mungu. Amina. Mungu amesema kahubiri injili, nenda kahubiri. Mungu amekupa maelekezo kafanye usafi kanisani, nenda kafanye. Umepewa maelekezo, nenda mpeleka kitu fulani kanisani, peleka. Umeambiwa nenda kafagie, nenda kafagie. Amina majeshi. Utasimama kwenye nafasi yako. Amina. Kwa sababu kwa kupitia wewe tu yupo mtu atafunguliwa. Amina majeshi. Mtamuona kila siku fulani anaenda kufanya usafi kanisani. Hebu ngoja na mimi leo nikafanye. Kumbe kile kitendo cha kufanya usafi kanisani ninafunguliwa. Amina majeshi. Tayari injili ya Mungu imesonga mbele. Amina. Tayari umekomboa mtu mmoja. Maana neno la Mungu linasema kuna furaha mbinguni kati ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Amina majeshi. Kwa malaika wanaimba na kushangilia mmoja wapo atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Amina majeshi. Kuweka mfumo wa Mungu aliye mfalme. Amina. Kuweka mfumo wa Mungu aliye mfalme. Fungua kitabu cha Kutoka 25 na mstari wa kwanza hadi wa 8. Kwa kazi yetu sisi, mimi na wewe, ni kuweka mfumo wa Mungu aliye mfalme, kuhakikisha kwamba ufalme wa giza unaondoka, Kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unatawala, kuhakikisha kwamba hakuna nguvu yoyote inayopata mamlaka mahali hapa ama mahala ulipo, iwe ni kazini, unasema hivi, mimi niko hapa, mimi ni kuhani, hakuna mamlaka ya giza itakayosimama. Bosi, kama unatumia mashetani, kama unatumia waganga, utakaa chini yangu, mimi nitakuwa juu yako. Amina majeshi. Haki inapoenda kinyume, unasimama kama kuhani, unasema hapa hapana, haki haijatendeka. Amina. Pasipo kuogopa gharika linalokuja mbele yako, Mungu atakupigania. Amina majeshi. Iwe ni nyumbani, unaona kabisa mambo hayaendi sawa, mauti zimekazana, magonjwa yamekazana, unasema hapana, hivi vitu vya kutengenezwa. Ninasimama kama kuhani pasipo kuangalia ni aina gani, ninasimama kuhakikisha kwamba ufalme wa giza hautafanya kazi. Amina majeshi. Nendeni kwa waganga ndio, lakini nguvu zenu hazitakuwa na nguvu juu yangu. Tembeeni kwa waganga ndio, lakini ndani ya familia yetu mamlaka yenu haitafanya kazi. Mtaenda, mtakuja na dawa, lakini hazitafanya kazi. Amina majeshi. Mtaleta waganga, wachawi watasimama, lakini hamtasimama. Amina majeshi. Wataanguka chini. Amina. Lakini sisi tutasimama. Iwe ni wachawi, iwe ni mtu yeyote, unaona kwenye familia mambo yamekaa vibaya, ni kweli kafanyeni maagano yenu, lakini mimi ninasimama kuvunja maagano. Tena unasema nina dharura sana, nimebanana kazini, kumbe ndani unajifungia, unaomba kwamba kuhakikisha yale maagano yao wanayoyafanya hayatakuwa na nguvu juu yako, hayatashikilia mmoja wa familia yako. Amina majeshi. Yataishia huko huko kwao. Amina majeshi. Unasimama. Amina. Unapoona mtu anatabisha familia, unasimama kama kuhani kuhakikisha kwamba kama ni mchawi aishi. Amina majeshi. Kama ni mchawi, Mungu anasema simwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini uruhusu kiti cha enzi cha kichawi kitawale? Amina majeshi. Lazima kiangushwe. Amina majeshi. Hakitakuwa na miliki kwa sababu utasimama kwenye dhambi yako. Kutoka 25. Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi wa 8. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Amina. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhabihu na fedha na shaba, na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarawi na za rangi nyekundu, na nguo za kitani safi na singa za mbuzi, na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, na ngozi za kondoo na miti ya mshita, na mafuta ya ile taa, na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka, na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri, na vito vya shoamu, na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera, na kwa kile kifuko cha kifuani. Nao wanifanyie patakatifu, ili nipate kukaa kati yao. Amina majeshi. Nao wanifanyie patakatifu, ili nipate kukaa kati yao. Amina majeshi. Unaweza ukamkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini usimkubali kuwa mfalme wako. Amina majeshi. Usimkubali kama mtawala wako. Amina. Kuna tofauti kati ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, usikubali kukaa naye. Amina majeshi. Wapo watu unamkubali Yesu kwamba wewe kweli ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninaenda kanisani, unatoa sadaka. Amina majeshi. Lakini ukitoka pale umeenda kwenye miungu mingine. Amina. Umemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, lakini umemkataa sio mtawala wako. Amina majeshi. Umemkataa sio mfalme wako. Ni kweli ninakufahamu, lakini wewe huwezi kuniongoza. Ni kweli ninakufahamu, lakini wewe huwezi kunipa ninachotaka. Amina majeshi. Vyeo tunaenda kwa waganga, vyeo tunaenda kutambika, kuna matatizo tunaenda kufanya hivi, magonjwa yamezidi. Tena ule usemi wa kwamba jisaidie na mimi nitakusaidia. Nani kasema? Biblia imeandikwa wapi? Jisaidie na mimi nitakusaidia. Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo ngoja tukatafute njia zingine. Hapana. Unamkubali Yesu kwamba ni Mwokozi wa maisha yako, lakini umkubali kama mfalme ndani yako. Amina. Umkubali kama mtawala wako, hutaki kuketi pamoja naye. Amina majeshi. Umkaribishi ndani yako, umkaribishi ndani ya nyumba yako. Umemkubali Yesu kweli, unamfuata kanisani, lakini tukija kwenye ofisi zako ubani uvumba kwa wingi. Amina. Tukitembea, tukienda nyumbani, tukija nyumbani, ndio kwanza ulipokuwa ukijenga nyumba umechimbia dawa. Amina. Je, nyumba tunazoishi misingi yake ni ipi?
Viti vyake vya enzi ni vipi? Tulifanya nini tulipokuwa tukijenga nyumba? Amina majeshi. Kuna vitu vinawekwa, si ndio? Kwa ni lazima tuseme ufalme wa giza una mamlaka. Ni lazima tuseme tunaachilia damu ya Yesu. Haijalishi nimepanga, hapa ni kwangu. Ninaachilia damu ya Yesu kuhakikisha utawala wa giza una mamlaka. Ninasambaza damu ya Yesu, ninakata kilaka. Amina majeshi. Unaweza ukakata kilaka kwako ukasema mimi ninakukaribisha mahali hapa, ukae na mimi, utembee na mimi, uende na mimi. Amina majeshi. Kwa lazima tujichunge. Tunapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukubali kuketi pamoja naye. Tumkubali kama mtawala wetu, tumkubali kama mfalme wetu, tusimwekee mipaka kwamba tunamwekea mpaka kwamba hapa huwezi. Amina. Niko kazini, huko kwenye mambo hapa siwezi, unaenenda kimwili. Amina. Vita vingine unavinyamazisha kiroho tu. Amina majeshi, vinanyamaza na vinatulia kabisa. Amina majeshi. Kwa kazi ya shetani ni kupiga vita. Kwa anakupiga vita katika mazingira ya aina yote. Anaweza akacheza na mazingira yako ya kazi, akacheza na mazingira ya nyumbani, akacheza na mazingira ya huduma yako, akacheza na kila aina ya mazingira kuhakikisha tu utawala wa giza unakaa ndani yako, kuhakikisha tu unamkataa, kuhakikisha tu unafuata imani yake. Amina. Tunamuomba Mungu, lakini leo tunaambatana, tunaenda kwenye vikao vingine ambavyo vinakuwa havimpendezi Mungu. Amina majeshi. Tunakaa kwenye sehemu pamoja na vileo, tunasema kwamba tumekaa, lakini vileo vimejaa mahali pale. Amina majeshi. Tuko meza moja. Palipo na vileo pana machafuko, si ndio? Palipo na vileo pana machafuko, lakini tunaambatana. Amina. Unakuta sasa mtumishi wa Mungu kakaa kabisa ni sehemu, tena yuko na marafiki zake, eti ni marafiki zangu tu. Imani. Eti ni marafiki zangu, hususan sisi mabinti binti, vijana, si ndio? Tunaenda tunaambatana na wenzetu. Tunakaa pale eti rafiki zangu. Wenzako wote wamejaza pombe hapo. Afu wewe umekaa katikati yao. Kweli inampendeza Mungu? Haipendezi. Amina. Kwa hiyo tubadilike ili utawala wa giza usiwe na nguvu kwetu. Amina. Tunakaa katikati kwa wenye mizaa. Tunakaa kwenye mizaa. Tunakaa kwenye mizaa. Palipo kila kitu wewe ni mzaa. Palipo na kweli ya neno la Mungu wewe ni mzaa. Palipo watu wanafanya hivi wewe ni mzaa. Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Amina. Kwa hiyo tunapompokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuamini ya kwamba yeye ni mtawala kwetu kila mahali. Tunakoenda, tunakoingia. Iwe ni kazini, Yesu asimame. Amina. Iwe ni nyumbani, Yesu asimame. Iwe ni mahali popote, Yesu asimame. Tuketi pamoja naye, tumpokee kama mfalme wetu, tumpokee kama kuhani, tumpokee kama kiongozi wetu, tumpokee kama mwalimu wetu, tumpokee kama mtawala. Amina majeshi. Tusimpokee kwa kumkubali tu kwamba ili mradi nionekane kwamba ninaenda kanisani, bali tumpokee katika roho na kweli, ndipo tutakapouangusha ufalme wa giza. Amina. Tusitoe sadaka kwenye matambiko, tusitoe sadaka kwenye mahali ambapo mnaona kabisa hapa panamchukiza Mungu. Amina majeshi. Tunaambatana kwenye arobaini zingine ambazo unakuta Mungu anayeabudiwa ni Mungu mwingine na Mungu anayetumikiwa ni Mungu mwingine. Tunaambatana, hatukatazwi kwenda, ila jichunge na sadaka yako. Amina majeshi. Usije ukatoa sehemu ambayo Mungu ataikataa. Amina. Ama Mungu atakupiga kupitia hiyo sadaka kwamba umemkubali yeye, lakini unasema natuma mchango tu, sitakuwepo, nina dharura, ila mchango wangu naomba ni utume, kwa kuogopa kutengwa na ndugu, kwa kuogopa kusema. Kanisa ni ndugu lako. Amina. Yesu Kristo ni ndugu yako. Haijalishi nitapata tatizo la aina gani, hamtasogea ama hamtakuja kwangu, lakini yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu ambaye atasimama katikati ya mimi, yuko Mungu ambaye atanipigania. Yamkini imenitenga, yamkini ninalia, nikitazama mbele sioni msaada, nikitazama nyuma sioni msaada, nikitazama pembeni familia imenitenga, ni kwa sababu nimekataa kuambatana nao. Lakini yuko Mungu ambaye atasimama pamoja na wewe, yuko Mungu ambaye atakuvusha. Utapita pale pale, lakini atainua watu wale wale watakufuata, watasema tumekuja. Amina majeshi. Hawa ambao wanakukataa leo, kesho watakuja wakikutafuta. Tunahitaji tumuone fulani, tunahitaji tuone Mungu wa fulani, tunahitaji tuone. Amina majeshi. Ni kwa sababu umemtumainia Mungu. Amina majeshi. Ukutikisa imani yako. Kwa usitikise imani yako kutokana na Acha wakukatae, acha wakutenge, acha wakutukane, lakini yuko Mungu wa Israeli, amina, ambaye anasema yuko tayari kwa kuokoa kila mateka, yuko tayari kwa kumvusha kila mmoja, yuko tayari kwa kuwatoa, yuko tayari kwa kukuvusha. Ujapopita katika maji mengi na maji hayatakugharikisha, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautaogopa mabaya, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu Mungu amesimama na wewe, hatakupigania, atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, naye atasimama na kukunyanyua. Atakwambia, mwanangu, twende, usitazame nyuma, tazama mbele. Tunavuka katikati yao, tunapita katikati yao, palipo na gharika, palipo na mabonde, tunasimama na kuvuka. Amina majeshi. Kwa hiyo usiogope, simama mwana wa Mungu, simama kama kuhani kwenye zamu yako na nafasi yako, utamwona Mungu akikutendea maajabu. Amina majeshi. Watasema hatutakuja, lakini watakuja. Amina majeshi. Malaika watawapata, watakuja. Amina. Na kesho watamfuata yule Mungu aliyekutumikia. Amina majeshi. Kesho watamtumikia yule Mungu pasipo wao kujua. Utasema tu ni kweli, ninaagiza malaika kama Rahabu ulivyomfuata, kwa sababu alikuwa kwenye agano la Israeli, nami ninaagiza malaika awapate vivyo hivyo, wamtumikie Mungu wangu pasipo kujua. Watajikuta wanamtumikia Mungu wako. Amina majeshi. Watajikuta wanatumika sawa sawa na neno la Mungu. Amina majeshi. Ni swala la kutoa amri tu. Amina. Unasimama unasema kama Rahabu alivyofuatwa, basi na mimi naagiza malaika awafuate huko huko leo wakamtumikie Mungu wangu. Amina majeshi. Utasikia simu, wewe tuna tatizo, tunaomba tuombee. Tayari wamekubali Mungu wako. Amina majeshi. Na unaendelea kukandamiza na sadaka unatoa kuhakikisha kwamba familia itasimama kwenye ufalme wa giza, kuhakikisha kwamba Tabora itasimama kwenye ufalme wa giza, kuhakikisha kwamba hakuna mmoja kati yangu anayenihusu atakayesimama kwenye ufalme wa giza. Iwe ni kazini kwangu, walioko chini yangu na juu yangu, wote lazima wamtii Mungu wangu, lazima wasimame kwenye kiti cha enzi cha Yesu Kristo. Mimi ninausimamisha ufalme wa giza, ninasimamisha ufalme wa Mungu na kuubomoa ufalme wa giza na kuung'oa ufalme wa giza katikati yenu, ninaving'oa vyote. Amina majeshi. Unakuta kuna matabaka, unasema mimi ni wakili, mimi nimesimama kama mwenye haki, palipo na Yesu Kristo pana haki. Ninang'oa kiti cha enzi cha shetani, nasimamisha kiti cha enzi cha Yesu Kristo. Iwe ni kazini, iwe ni kwenye huduma, iwe ni nyumbani, simamisha kiti cha enzi, utaiona haki ikitawala, utaona ufalme wa Mungu ukisonga mbele, utaona matendo makuu ya Mungu akijidhihirisha. Amina. Palipotaka kutumia nguvu utaenda tu. Amina. Utashangaa hivi, kumbe hili linawezekana. Watu wanashangaa, wanasema hivi imewezekanaje? Imewezekanaje mpaka ikawa hivyo? Kumbe ni kwa sababu mwenye haki amesimama. Amina majeshi. Atumainie Bwana amesimama kwenye zamu yake, amesimama kwenye nafasi yake. Amina majeshi. Simama kwenye nafasi yako, utamwona Mungu akijiinua. Amina majeshi. Mungu atakutumia kwa viwango vya tofauti. Amina. Watabaki kuulizana. Amina majeshi. Tusimame kwenye zamu yetu. Amina. Tuepuke vikao. Amina majeshi. Tusikae miongoni mwa watenda mabaya. Amina majeshi. Japo kuna wakati unaweza ukakutana watu wanalewa, ukasema ninakaa mahali hapa, kumbe ninakaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mtu amelewa ukampiga injili vile vile amelewa, na kulewa kwake watu wanakuona unaongea na mjinga, kumbe neno la Mungu linaenda kwa wakati ule. Kesho atakapoamka malaika atamkumbusha, mtumishi wangu alikufuata jana akasema na wewe angali ukiwa umelewa, sasa ninakwambia acha pombe, sasa ninakwambia acha ulevi, sasa ninakwambia ondoka kwenye hicho kifungo. Amina majeshi. Naye Mungu atamwokoa. Siku na siku utashangaa kakimbilia kanisani, siku ya kwanza kanisani, siku ya pili kanisani, siku ya tatu anamuona Mungu. Amina majeshi. Utamuona Mungu. Amina. Kwa kuna wakati huwezi, mazingira yanaweza kukufanya ukakaa, ila unapiga injili. Amina majeshi. Katikati ya wale wale walevi, katikati ya wale wale ambao wanajiuza, wewe unapiga injili pale, umesimama nao, umekutana nao, umepata neema, wamekusemesha, bali unawapa habari njema ya Yesu Kristo. Amina majeshi. Yesu alikuja kuwafungua waliofungwa. Amina majeshi, ili awatoe katika utumwa. Amina majeshi. Ni kazi yangu na wewe tukafungue waliofungwa. Amina. Waliowekwa kwenye magereza, waliofichwa, tukawatoe. Vile viti vya enzi vinavyosimamia, yule mama wa makahaba aliyesimama kwenye kiti cha enzi anasimamia vijana kutomtumikia Mungu, anasimamia mabinti kujiuza, mabinti kusimama kwenye nafasi za giza. Ni lazima tumwangushe. Amina. Tunaenda katikati yao pale pale, tunahubiri injili na tunamwona Mungu akisonga mbele. Amina majeshi. Katikati yao yuko mmoja Anayesubiri neno lako. Amina majeshi, usiogope. Uwe ni kazini, wewe ni mwalimu, usiogope kuongea na walimu wenzako. Amina. Wewe sijui ni nani, usiogope. Amina majeshi, hubiri Injili na wapo watu watakaookoka kupitia wewe. Mnajikuta ulikuwa peke yako, mtumishi wa Mungu uliokoka, ghafla mnakuwa wawili, hata kama anasali KG, hata kama anasali wapi, lakini tunaichapa Injili. Amina majeshi, tunasimama kwenye zamu zetu, tuko wawili, tuko watatu. Tukisema hatutaki kitu fulani, ni kweli hatutaki. Tukisema hatutaki hiki, ni kweli hatutaki. Amina, kwa sababu mfalme amesema. Amina. Kwa sababu kuhani ametamka, kwa sababu mfalme ametamka, mwamuzi wa haki ameiamua haki. Amina majeshi, ni ajabu kukaa mtumishi wa Mungu alafu unaona haki haitendeki ukanyamaza. Amina majeshi, unapoona haki haitendeki simama kama kuhani. Huwezi kuongea, nenda kamwambie Mungu. Amina, agiza malaika, ataenda na atafanya kazi. Amina majeshi, simama kwenye zamu yako, simama kwenye kusudi lako. Unaona mambo hayaendi, unaanza kukaa vikao, kuanza kusengenya, lakini hao watoto sijui wakoje. Hapana. Simama kwenye zamu yako, omba kwa ajili yao. Amina. Sema yaani ile mamlaka na kile kiti cha enzi kinachowatawala hao ninakibomoa. Ninahitaji ufalme wa Mungu ingie ndani yao, kwa sababu Mungu amesema, tazama nasimama hodi leo, nasimama mlangoni nabisha hodi, yote atakayefungua nami nitaingia. Nami ninasimama kama kuhani kwa niaba ya huyu, kwa niaba ya huyu binti, ninasimama kwa niaba yake, ninapaingia patakatifu, ninamsogeza kwako Bwana Yesu. Ninahitaji marekebisho. Amina majeshi, tutauangusha ufalme wa giza kirahisi. Amina. Tukiungana, tukaambatana, tukashikamana, tukaeneza injili kwa pamoja. Amina. Tukawa na mfumo mmoja na sheria ya Mungu moja. Amina majeshi, tukinia mamoja. Amina majeshi, tutauona ufalme wa Mungu ukisonga mbele. Lakini tukinia hivi, wengine wanania hivi, ufalme wa Mungu hatutausogeza mbele. Amina. Mpo sehemu, mimi ni Mroma, mimi ni Mluteri, mimi ni Ufufuo na Uzima, lakini tuna matabaka. Kwa nini tuna matabaka? Tunaitumikia ni Mungu mmoja. Tunasimama kwa nafasi yetu na zamu yetu. Amina. Tukiwa pamoja, tunaomba na tunaziangusha zile mamlaka. Amina majeshi. Kwa hiyo tusimame sawasawa na neno la Mungu, tutamwona Mungu akitenda kazi. Amina majeshi. Pia kumtengenezea Mungu mazingira ya kukaa. Amina majeshi. Tunatakiwa tumtengenezee Mungu mazingira ya kukaa yanayoendana na utakatifu. Amina majeshi. Fungua kitabu cha Warumi 7 na mstari wa 7. Kumtengenezea Mungu mazingira ya kukaa. Warumi 7 na mstari wa 7 ni kazi yetu. Tunapoketi katika kiti cha enzi cha ukuhani, tunapoketi katika kiti cha enzi cha utumishi, ni lazima tumtengenezee Mungu mazingira mazuri ya kuketi pamoja nasi. Amina. Tuketi pamoja naye katika kiti chake cha enzi, pia na yeye aketi pamoja nasi. Fungua kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi. Warumi 7 na ule mstari wa 7. Warumi 7 na ule mstari wa 7. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Asha. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile hali, ikafanyika ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi iliuika, nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi iletayo mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu, na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Asha. Bali dhambi ilionekane kuwa ni dhambi, hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Amina. Amina. Ukisoma mstari wa 14 unasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Amina majeshi. Kwa hiyo tunaona kazi yako kubwa umtengenezee Mungu. Kwa hiyo la dhambi lazima iondolewe. Amina. Kwa sababu wewe una sheria ya kuishinda dhambi. Amina majeshi. Yesu alipokufa msalabani pale, dhambi zote zilikusha na akatusamehe. Amina. Kwa hiyo una sheria ya kuishinda dhambi. Amina. Ukisimama pamoja na Mungu utaishinda dhambi. Ukumtengenezea Mungu mazingira ya kukaa pamoja na wewe kwa njia ya toba. Amina. Utamtengenezea Mungu mazingira ya kukaa na wewe. Amina. Pia utamtambulisha Mungu, kumtambulisha Mungu juu ya dhambi. Fungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Amina. Mstari wa 5 ukisoma, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Amina. Kwa hiyo Yesu alikwisha dhihirishwa ili aziondoe dhambi, dhambi haimo ndani yake. Kwa kuwa mimi ni kiungo katika Kristo Yesu, kwa kuwa wewe ni kiungo katika Kristo Yesu, dhambi haina mamlaka juu yako. Amina. Haimo ndani yako. Kwa hiyo una uwezo wa kuishinda dhambi katika Kristo Yesu. Amina. Ukasema sitaki kutenda matendo ya giza. Amina. Ukamlilia Mungu, ukatengeneza mazingira ya kukaa karibu na Mungu, na Mungu akakaa pamoja na wewe. Amina. Kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki. Unalo jukumu la kuwaleta watu walioonewa, watu ambao wanateswa, watu wenye shida mbalimbali mbele ya Kristo ili waweze kufunguliwa. Amina majeshi. Kwa hiyo pia kuleta wasimamizi wa sheria na taratibu zote. Amina. Hebu twende tukaangalie jinsi gani viti vya enzi ambavyo vinaweza vikazuia huduma yako. Fungua Matendo 11 mstari wa 27. Matendo 11 na ule mstari wa 27. Tuone shetani anawazuiaje watumishi wa Mungu. Matendo 11 na mstari wa 27 kupitia viti vya enzi. Matendo 11 na ule mstari wa 27. Matendo 11 mstari wa 27 hadi wa 30. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nao ikatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa wakaadhimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Amina. Kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Ukisoma mstari sura ya 12 na mstari wa kwanza hadi wa 5 wa Matendo 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Amina majeshi. Huyu ni Herode, alikuwa ni mtawala. Amina. Akanyoosha mkono kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Ndio leo tunaona mtumishi wa Mungu fulani kanyoshewa kidole, mtumishi wa Mungu fulani tunafunga kanisa fulani, tunafanya hivi. Leo tunakamata, wanakamata watumishi wa Mungu wanawekwa ndani. Ni kuzuia ufalme wa Mungu. Amina. Ni kuzuia injili isisonge mbele. Kama nilivyosema mwanzo, kazi ya shetani kupiga vita watakatifu. Kazi ya shetani ni kuzuia injili isiendelee wala ufalme wa Mungu usikue. Amina majeshi. Kwa anapoona kwamba huyu mtu hayuko hivi, basi ngoja nimpige vita kwa namna fulani, ngoja nimzuie kwa namna fulani, nitumie mabosi wake, nitumie watawala wake. Na kwenye ngazi ya familia vivyo hivyo, huyu mtoto ameibuka anasali sana, huyu mtoto anasali sana, hebu ngoja tutangaze basi kumtenga, ama ngoja tumkataze. Unajikuta ni mwanafunzi anamtumia yeye ili akukwamishe, anamtumia. Unaanza kuomba, ndio kwanza mwenzako anawasha mziki. Alikuwa wapi kuwasha mziki? Eti unaanza kuomba ndio kwanza wanainuka, season hizi hapo zimekaa. Walikuwa wapi kuwasha season mapema? Amina. Ndio kwanza unasikia kuna kazi unatakiwa kaifanye. Mlikuwa wapi kunituma?
Hicho ni kiti cha enzi. Amina. Ni shetani ndani ya mtu ambaye anavaa umbo la mtu ili kusudi akukwamishe wewe, anavaa sura ya mtu ili kusudi akuzuie. Usiogope, simama. Amina. Usiogope tena, jifanye umeziba masikio na pamba. Ndio kwanza naenda kuomba. Kama nilikuwa sineni kwa lugha, ndio naendelea kunena kwa lugha. Kama nilikuwa siombi, ndio naanza kusali, ndio naanza kuomba pale. Nilikuwa sivunji, ndio nasema navunja mamlaka zote na falme zenu. Leo ninawabomoa, ninawafuata, ninawapiga kwa jina la Yesu. Amina majeshi, kwa sababu wameingia kwenye kona yako. Amina majeshi, wanapoingia lazima uwapige. Amina majeshi, kwa sababu kakuchokoza. Huwezi zuia ufalme wa Mungu. Amina majeshi, ukizuia ufalme wa Mungu lazima Mungu akufundishe. Kuna wakati unasema Mungu, hebu mnyooshe huyu mtu kwa dakika miezi miwili tu, mfundishe, piga chochote unachoweza kupiga, ili mradi tu ajifunze. Amina majeshi, hajui Mungu ninayemtumikia ni Mungu gani. Alafu baada hapo unasema mimi ndio niliomba, Mungu alikufundisha, si ndio? Sasa niache nitumikie Mungu. Amina majeshi, atakuachia. Amina majeshi. Kwa kama ni familia, wanaibuka wazazi, ndio wazee wanaibuka, usisali, usifanye hivi, ndio wanaibuka kila siku. Matukio ndio yanazidi, mengine yanakuja kukukwamisha. Amina. Mengine yanakuja kuzuia siku ya baraka yako, ndio mwenyewe yanakuzuia. Amina majeshi. Kama ni ofisini, ndio kwanza bosi anainuka, muda wa kwenda kazini ndio kwanza unasikia kazi zimejaa, muda sijui wa kwenda wapi, ndio vitu vimejaa. Amina majeshi. Kumbe ni mpango wa shetani wa kuhakikisha anakuzuia. Amina. Shetani anazuia watakatifu. Hapa tukisoma mstari wa pili, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Amina. Vita ikaibuka, mtumishi wa Mungu akauliwa. Amina. Herode akamuua mtumishi wa Mungu kwa upanga. Ni kwa sababu ya kuzuia injili isisonge mbele. Lakini kama Mungu aishivyo, hata wakizuia injili itasonga mbele. Amina. Ufalme wa Mungu utatawala tu, hata wakichinja, hata wakiwaua, wakiweka wapi, lakini wapo watakaoinuka. Viko vizazi vitakavyosimama. Ni hapana, tumechoka. Leo tunasimama kwa ajili ya vizazi vyetu, tunasimama kwa ajili ya wazazi wetu ambao walisimama wakamtumikia Mungu, nasi leo tunanyanyuka. Amina majeshi. Wataondoa, lakini Mungu atasimamisha. Amina. Wapo watakaosimama, haijalishi watakutia gerezani, haijalishi watakufunga, haijalishi watakuweka wapi, lakini wapo watakaosimama kwenye zamu zao. Amina. Na injili ya Mungu itasonga. Huko gerezani utaipiga injili gerezani, wafungwa watafunguliwa. Kumbe umepelekwa kwa sababu wamekutupa gerezani, kumbe Mungu amekupeleka kwa sababu gerezani. Huko gerezani wako wafungwa, wako walioumia, wako walioonewa. Utasimama kama kuhani ndani ya gereza, utapata watu ambao watamtumikia Mungu, utapata watu ambao watasimama kwenye zamu zao, na injili ya Mungu itaenezwa. Kulikuwa na wafungwa 1000 hawaoni nuru tena, lakini wataona nuru. Kulikuwa na wafungwa 500 hawamjui Mungu, lakini watamjua Mungu kupitia wewe. Amina majeshi. Utapewa uhamisho, utapelekwa mahali shetani akijua tumempiga teke, kumbe amekusogeza kwenye baraka zako, kumbe amekutuma, mwanangu, nenda, nenda, usiogope, kasimame kwenye zamu yako, kasimame kwenye nafasi yako. Amina majeshi. Usiogope mazingira yoyote yatakapokuja kukuletea gumu, hapo ndipo mahali pa kusimama. Amina majeshi. Watakushtaki, lakini kwenye yale yale mashitaka unasema Mungu wangu atainuliwa hapa. Mungu wangu hapa, kama alivyomwokoa Danieli kwenye tundu la simba, hatasimama hapa hapa. Watamuona Mungu ninayemtumikia ni nani, watajua Mungu ninayemwabudu ni nani. Hapa hapa Mungu atadhihirika. Amina. Na kupitia hapa hapo, walikuwa watu 10, ukitoka mmoja atakufuata. Ninataka nijue Mungu wangu ni Mungu aina gani, unamtumikia Mungu aina gani? Nimeona akikuvusha, nimemwona akikupigania kwenye hili tatizo, kwenye hili janga. Ninahitaji kuambatana na wewe, naye ataambatana na wewe. Amina majeshi. Utamwona Mungu. Amina. Ufalme wa Mungu utasonga mbele. Alipokwisha kumkamata akamweka, mstari wa 3, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi 4 vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Amina majeshi. Aliazimia kumtoa na kumweka mbele za watu. Amina. Lakini malaika alimfuata Petro. Amina.
Akamfungulia mlango. Yule malaika alivyoenda, milango ya gereza ikatikisika. Ndio malaika yule yule ninamtuma leo kwenye vile viti vya enzi, kwenye vile viti vya enzi vya familia, vile viti vya enzi vya kichawi, akatikise magereza yote. Aliyemezwa kwenye uchumi, aliyemezwa kwenye kazi, aliyemezwa kwenye biashara, milango ya gereza ikatikisike, vile viti vikavunjike, vikaharibike kwa jina la Yesu. Na tukamwone Mungu akijiinua, tukamwone Mungu wa Isaka, tukamwone Mungu akitukuzwa ndani yetu. Amina majeshi. Yule yule malaika aliyetikisa milango ya gereza na Petro akatoka, na si malaika yule yule tunamwagiza aitikise ile milango ya gereza, vile viti vya enzi vilivyotukamata vikavunjike kwa jina la Yesu. Amina. Vikavunje viti vyote vya enzi, ni lazima vivunjwe na lazima viteketee. Amina. Matendo hiyo hiyo 12 mstari wa 18 hadi wa 25. Mstari wa 18 tuone. Hata kulipopambauka, askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akatelemkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisari, akakaa huko. Amina majeshi, watauliza uliza sana, imekuwaje umetoka? Imekuwaje umetoka kwenye hilo gereza? Acha waulize ulize, lakini mwana wa Adamu alikuja kunikomboa, mwana wa Adamu alikuja kunivusha mimi na wewe, tayari alikwisha tuvusha. Acha waulize ulize, inakuwaje anapita? Tulisema wasisome, inakuwaje wanasoma? Tulisema hatatokea mtumishi, inakuwaje anatokea? Tulisema hawatapiga hatua, tulisema hawatajenga, inakuwaje wanajenga? Acha waulize ulize, maadamu mwana wa Adamu tu alikuja kunivusha kutoka katika kila aina ya utumwa, alikuja kukuvusha wewe, alikuja kumvusha yule mama, alikuja kumvusha yule kijana, ili mradi tu atoke kwenye utumwa, atoke kwenye kongo la mauti, atoke kwenye kila aina ya mitego. Mwana wa Adamu tayari alikwisha chinjwa, alikwisha tununua. Amina majeshi, watauliza. Na pia wale wale waliokupeleka jela, wale wale waliokufunga wataagizwa, hebu na wauawe. Kama walikuwa na chai 10 wameandamana, yule aliyekuwa ameshika kile kibuyu, yule aliyekuwa akisema mimi ni mwana familia, ninamjua vizuri, ninaomba nilete vitu vyake ili muweze kumfunga, watamgeuka, watasema na uawe kama walinzi walivyoambiwa, na afe nao, nao walinzi wakauawa kwa jina la Yesu. Amina. Vivyo hivyo leo tutawapata kwa upanga vile viti vya enzi na waliokalia viti hivyo tutawachinja kwa upanga. Amina majeshi. Na yeyote anayetumia, aliye ni wakili wa shetani, amekaa mahali kutumia viti vya enzi kuangusha huduma, kuangusha kanisa, tutamchinja sawasawa na neno la Mungu. Amina majeshi. Watauawa sawasawa na neno la Mungu linavyosema, watageukana. Amina majeshi, na wataulizana sana. Amina. Mstari wa 19, mstari wa 20. Na Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia. Wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chago, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea. Amina. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Amina majeshi. Haijalishi watazuia kiasi gani huduma. Amina majeshi. Lakini yule yule aliye mfalme wao, malaika wa Bwana atashuka na upanga. Amina majeshi, hatamwangamiza. Yule aliye kiongozi hataangamizwa kama alivyoangamizwa Herode, kama Herode alivyoangamizwa na mauti ikamfika pale pale, akiwa kwenye hotuba, akiwatukuza wanadamu, akimkashifu Mungu, malaika wa Mungu atashuka, hatawaangamiza. Amina majeshi. Kwa hiyo hata kama ameketi kwenye kile kile kiti cha enzi, Yesu anasimama, malaika anashuka, nimekuja na upanga, nimetokea kwenye ufalme wa Mungu, leo ninauvunja ufalme wako, ninakung'oa kwenye hicho kiti. Haijalishi aliweka maagano ya aina Angusha viti vya enzi. Amina majeshi. Hivi viti vya enzi viko kwa ajili ya kuwatenda mabaya watumishi wa Mungu. Amina majeshi. Tumeona jinsi gani Herode alivyowatenda mabaya watumishi wa Mungu. Ilikuwa ni kuzuia Injili. Amina. Akamuua Yakobo. Alivyomuua Yakobo, akamchukua Petro akamtupa gerezani. Akamtupa gerezani, bado akasimama anajichapa kwenye hotuba. Amekaa kwenye kiti cha enzi akiongozwa na mfumo, lakini Mungu akasema hapana, umenizalilisha sana, umewakamata watumishi wangu sana, lakini ninaachilia kombora moja kutoka mbinguni. Ninaagiza malaika na upanga akuangushe chini, akuue, na injili yangu isonge mbele. Amina majeshi. Injili itasongwa, tutasimama kwenye zamu zetu, tutamtumikia Mungu sawasawa na neno lake. Amina majeshi, tutafunguliwa. Amina. Hii ni saa ya kwenda kufunguliwa. Kila walioko magerezani, waliokamatwa na viti vya enzi, kila aliyetekwa, aliyekamatwa na kiti cha enzi, yeyote aliyeshikiliwa na kiti cha enzi ni lazima afunguliwe leo. Amina majeshi. Yeyote aliyekamatwa na kiti cha enzi ni lazima afunguliwe leo. Amina majeshi. Sema leo ninavunja kila kiti cha enzi kilichosimama mbele yangu, ninaangusha viti vyote na utawala wake na mamlaka zake, ninavivunja viti hivyo, iwe ni cha baba, iwe ni cha babu, iwe ni cha kabila, iwe ni cha nchi, iwe ni cha mkoa. Ninaangusha viti vyote vya enzi leo, ninabomoa viti hivyo kwa jina la Yesu. Nafanya vita na mashetani wote na wasimamizi wote wanaosimamia hivyo viti, ninawaangusha chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaagiza malaika wa upanga kama alivyo mwangusha Herode akiwa kwenye kiti chake, nami leo navunja viti vyote vya enzi na waliokalia ninawaangusha chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako na umwambie Mungu kwa habari ya viti vya enzi. Shika sadaka yako na umwambie Mungu kwa habari ya viti vya enzi. Sema na Mungu wako kwa habari ya viti vya enzi. Mwambie Mungu, nimeshikiliwa na viti vya enzi muda mwingi, huduma yangu haisongi mbele, adui amenitafuta sana, shetani amenimeza sana, kazi zangu haziendi, uchumi wangu umekwama, biashara zangu zimekwama, nimekuwa kwenye madeni, nimekuwa nateseka, kumbe ni kwa sababu ya viti vya enzi. Sadaka hii ninaitoa kwako kwa ajili ya viti vya enzi, ninaitoa kwako ili kila kiti cha enzi kilichonishikilia kikapate kuanguka. Amina majeshi. Leo tutabomoa viti vya enzi. Amina. Mwambie Mungu, sema na sadaka yako. Sema na sadaka yako kwa dakika chache. Ikiwa umeshikiliwa na kiti cha enzi, iwe ni cha kichawi, iwe ni cha kiganga, iwe ni cha kiutawala, iwe ni cha Herode, iwe ni kiti cha Herode ambacho kimekukamata kuzuia utumishi wako, leo utumishi wako utaachiliwa. Leo aliyezuiwa kwa viti vya enzi kwa habari asimtumikie Mungu, viti hivyo vyote vitabomolewa. Amina majeshi. Mwambie Mungu, sema na Mungu wako ni kwamba nimechoka, sasa ninaingia vitani, ninavaa dirii ya haki, ninaivaa ngao ya imani kubomoa viti hivyo. Amina majeshi. Simama na ubomoe. Mwambie Mungu, nahitaji kusimama kwenye nafasi yangu. Nikiwa nyumbani nisimame kama kuhani, nikiwa kazini nisimame kama kuhani, nikiwa mahala popote nisimame kama kuhani. Unikae na wewe wakati wote na majira yote, ukae ndani yangu, uniketishe pamoja na wewe kwenye kiti cha enzi. Amina majeshi. Utamwona Mungu. Sema maneno hayo kwa muda mchache, alafu nyanyua sadaka yako na useme maneno unayotamka. Sema: Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, ninaomba msamaha mahala nilipokosa, ninaitakasa sadaka yangu kwa damu ya mwana kondoo. Haijalishi imetokana na nini, lakini leo ninaitakasa kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, kupitia sadaka hii ninakuomba unitoe kwenye kila aina ya vifungo, kwenye kila aina viti vya enzi viliponikamata. Iwe ni huduma yangu nimezuiliwa kwa habari ya viti vya enzi, huduma yangu na iachiliwe, elimu yangu na iachiliwe, kazi yangu na iachiliwe, uzao wangu na uachiliwe, maisha yangu na yaachiliwe kuanzia leo. Vile viti vya enzi vinavyozuia Injili leo ninavivunja kwa sadaka hii, ninavivunja viti hivyo kwa sadaka hii, ninauangusha ufalme wa giza na kuamuru ufalme wa Mungu uingie ndani yangu. Tulia niombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninazisogeza sadaka hizi mikononi mwako, ikawa ni ushindi mkamilifu, ili kila aliyefungwa kwa viti vya enzi akapate kufunguliwa, ili kila aliyefungwa kwa utawala wa giza akapate kufunguliwa, ili kila aliyetekwa, kila aliyefichwa, ambaye ameibiwa nyota, ameibiwa akili, ameibiwa ufahamu, chochote kilichomezwa na adui shetani kwa habari